Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vimetokea mara tu baada ya video ambayo imetoka hivi karibuni. Bwana, hapa nazungumzia video ya Harmonize na ABIGAL CHAMS. Video inakwenda kwa jina la Lala. Bwana, ni official music video imetoka na Harmonize bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka ujumbe ambao unaelezea kuhusiana na kutoka kwa video hiyo, huku matunda akiwa ameyadondosha maua mengi sana kwenda kwa mtu ambaye ameshirikiana naye humo ndani ambaye ni Abigail.
That maybe together we're gonna scare the fear itself.
Kwa mujibu wa Harmonize Konde Boy, baada ya release ya hii video ameweka hapa caption katika ukurasa wake wa Instagram ikiwa inaelezea kuhusiana na ubora ambao ABIGAL CHAMS ameuonyesha katika project hii ambayo ameshirikiana. Kwa mujibu wa Harmonize ameandika kwamba "Let's all agree that she deserve 2025 Queen Records", akiwa anamaanisha kwamba tukubaliane tu wote, tukubaliane kwamba huyu binti anastahili kupata tunzo kwa mwaka huu 2025. Mchango wake kwenye wimbo wa Furaha mkubwa sana, 23M on YouTube. Yani hapa Harmonize ameelezea kwamba mchango wa ABIGAL CHAMS katika wimbo wake wa Furaha, nadhani utakuwa unaofahamu ule wimbo wa Furaha Yangu Ni Wewe. Anadai kwamba Harmonize, mchango wa ABIGAL CHAMS mule ndani ni mkubwa sana, na mpaka sasa hivi wimbo ule umekuwa na mafanikio makubwa ukiwa na jumla ya views milioni 23 huko YouTube.
I wanna see the world. I wanna take it all.
Lakini pia akaendelea kusema hivi Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram akasema kwamba only in Tanzania but international song Me Too 22 million views on YouTube, akiwa anamaanisha kwamba lakini pia ukiachana na wimbo huo wa Furaha kuna wimbo mwingine ambao alifanya pamoja na ABIGAL CHAMS unaitwa Me Too, ambao hii walikuwa wametarget kimataifa zaidi, una jumla ya views milioni 22 huko YouTube. Alafu akaendelea kusema kwamba the only East African nominated BET and here we go. Yani akiwa anamaanisha kwamba huyu ndio msanii pekee wa kike ambaye ameshawahi kuwa nominated katika tunzo za BET huko Marekani kwa mwaka huu. Alafu akamalizia hapa Harmonize, and here we go another banger. Unamuona jinsi anavyoutawala mchezo. Hapa anaelezea kwamba of course baada ya hizo ngoma mbili ambazo yeye alikuwa amemshirikisha ABIGAL CHAMS, amepata tena fursa nyingine ya kumshirikisha katika wimbo mwingine na ameonyesha jinsi gani ABIGAL CHAMS anavyoweza kuutawala mchezo wa game ya Bongo Flava hapa Tanzania.
Forever I'll be if there is nothing there.
Ingawa bado mwaka haujaisha, and this is just my opinion, I love and respect all of them. Queens, proud of you superstar, thanks for sharing your talent with me. Harmonize ameeleza hivyo kwamba mwaka bado haujaisha, lakini mambo mazito sana binti ameyaonyesha, na anawaheshimu wanawake wote, lakini huyu ni kiboko yao, huyu ndo superstar, na anamshukuru kwa kushare kipaji alichokuwa nacho na yeye katika ngoma zake Harmonize Konde Boy. So akaendelea kusema kwamba thanks for sharing your talent with me everyone, run hashtag Lala link on bio, alafu akamtag pale ABIGAL CHAMS.
This is a long road we crave for a ray of sunshine.
So kutokana na ujumbe huu ambao Harmonize ameuweka ni kwamba wadau bwana wamekuja, page nyingi sana kiukweli zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba bwana hitmaker wa wimbo wa Lala ambaye siku ya jana ameachia video ya wimbo huo akiwa ameshirikiana na ABIGAL CHAMS ameeleza sababu ya kumpa namba moja ABIGAL CHAMS kati ya wasanii wa kike wote wa Tanzania kwa mwaka 2025. Harmonize anasema kwamba ABIGAL CHAMS amefanikiwa kuitwa katika tuzo za BET kuachia wimbo namba moja kimataifa Me Too, lakini pia vile vile
Now we are one, and like you, I wanna
mchango wake kwenye nyimbo zake kama vile Furaha na Lala ambao mpaka sasa hivi unafanya vizuri katika platforms ambazo amepost.
So hii yote ni baada ya kurelease video ambayo inakwenda kwa jina la Lala. Audio ilishatoka, sasa hii ni video vision ya huu wimbo. Kwa hiyo Harmonize ametoa sifa nyingi sana kwenda kwa ABIGAL CHAMS, mwanadada ambaye ameshirikiana naye katika ngoma hiyo.
We are gonna run the night away.
Lakini Harmonize hakuishia hapo, akaendelea kusema kwamba akaendelea katika page posti nyingine ameandika kwamba most of the comments say Lala looks like East African video of the year. Thank you, trust me, I don't care about that. Najisikia furaha, the boy did good, good job, good, the boy did good job, proud of you director Joma. This looks clean everyone, link on bio. Akiwa anamaanisha kwamba Harmonize amekutana na comment nyingi sana, wadau mbalimbali wakiwa wanaisifia video hiyo ya Lala. Kwa mujibu wa Harmonize anasema kwamba video hiyo ya Lala ndio video bora ya mwaka huu 2025, lakini pia anawashukuru watu na pia vile vile anajivunia sana kufanya kazi na director Joma.
This is the moment I've been dreaming.
Mambo hayo. Lakini pia vile vile huku bwana kuna wadau mbalimbali bwana wamekuja kuzungumza kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa kuna page imeandika kwamba bwana hitmaker wa wimbo wa Lala Harmonize anasema kuwa watu wengi sana wameipa nyota 5 video ya wimbo wake wa Lala kwa kuupa namba 1 kwenye video zilizotoka kwa mwaka huu hapa 2025. Je, wadau wanakubaliana na hilo?
If there is nothing there, feel adventurous, embrace the pain.
Wadau bwana wamekuja hapa wameweka maoni yao. Kuna mtu amesema kwamba labda video bora iwe ile ambayo alipiga kimoja akalala, lakini sio hii. Kuna mtu mwingine amesema kwamba kwa hiyo yeye akisema inakuwa nyimbo bora sawa, na yeye ndio msikilizaji sawa kabisa. Power haioni hiyo video ilivyokuwa, hajaiona video ya Power. Kwa mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba amesema kwamba bwana hiyo video bado mbovu. Kuna mtu mwingine anasema bwana hebu mtuache kidogo, tupo busy na Simba Day. Hizo ni comment za wadau mbalimbali huko Instagram baada ya Harmonize kuclaim kwamba video ya wimbo wake wa Lala ndiyo video bora zaidi kwa mwaka huu hapa 2025, kutokana pia na comment ambazo amekutana nazo huko mitandaoni baada ya video hiyo kuwa released.
Now we are halfway there, we're keeping
Lakini pia vile vile ni kwamba Mwijaku naye amekuja kutia neno hapa, anasema kwamba bwana, kama umetazama video ya Harmonize Lala, basi moja kwa moja utagundua kitu kutoka kwa ABIGAL CHAMS kwenda kwa Konde. Sekunde ya 33 utagundua kitu hapo. Aha, akamalizia hapa Mwijaku kwa kusema kwamba akikaza Konde jambo linakwenda vizuri kabisa na ndoa itafanywa hapa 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 hapa, kipengele ni dini tu.
one like you.
Mwijaku inaonyesha kwamba bado anatamani sana kumuona ABIGAL CHAMS akifunga ndoa na Harmonize. Mambo hayo. So ukiwa kama mdau bwana, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.